Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Wafahamu Adolf na Rudolf, mafundi wa kushona viatu jikoni walioinawirisha medani ya michezo duniani kote. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Kuibuka kwa ujasiriamali kumewafanya wengi wajibidishe na mambo mbalimbali ya kibiashara na kujiongezea kipato. Hata hivyo pia wameibuka wahamasishaji wengi sana mashuhuri kwa jina la motivational speaker. Hivi majuzi tu hapo nchini Ghana, mhamasishaji mmoja aliingia matatani baada ya kuuambia umati uliohudhuria semina yake kwamba alianza ufugaji wa kuku akiwa na nyoya moja tu la kuku. Yani ni ajabu mno. Katika medani ya michezo hapa duniani, hutokosa kuisikia au kuliona neno Adidas na neno Puma. Hapa naamini beki wakati wa Bwana Cosmas William Choga atashadidisha vizuri hilo. Jezi nyingi au mavazi mengi ya michezo vikiwemo viatu vina logo ya Adidas na vingine vina logo ya Puma. Ni kampuni mbili mashuhuri duniani kwa uzalishaji wa vifaa vya michezo. Rudolf Dassler alifahamika kwa jina la utani mtaani kwake kama Rudi, yani jamaa zake wa vijiweni waliona tabu sana kumuita Rudolf, hivyo wakamuita Rudi. Yeye alizaliwa mwaka 1898 huko nchini Ujerumani. Miaka miwili baadaye mdogo wake alizaliwa na kuitwa Adolf Dassler. Katika maisha yao walianza biashara ya kushona viatu na kupaka dawa viatu vya wateja wao. Rudolf Dassler na mdogo wake walianza shughuli hiyo jikoni, yani jiko la kupikia pale nyumbani kwao. Waliliongezea matumizi kwa kulifanya kuwa sehemu ya kuwasikiliza wateja wao na kufanya kazi ya kushona viatu na kupaka dawa. Hapa kwetu Tanzania vijiwe vya shoe shine viko vingi mno. Rudolf na mdogo wake Adolf waliiga jambo hilo kwa dingi yao, ambaye yeye alikuwa akifanya kazi hiyo hiyo. Ili kutoingiliana na dingi kwenye kazi hiyo, wao wakatumia jiko la nyumbani kwao kuwa ni kama ofisi yao ya Shoe Shine and Repair. Yani huko huko jikoni ilikuwa ni mapishi ya kawaida, lakini pia kulikuwa na kiwanda cha viatu. Walisonga mbele na kujiongezea stadi za kufanya kazi hiyo na hatimaye kufungua kiwanda kidogo cha kutengenezea viatu kiliitwa Dassler Brothers Shoe Factory. Hawakuwa na matarajio ya uwepo wa vita vya pili hapa duniani. Yani hawakutarajia kabisa kama taifa lao lingeingia vitani. Yani hiyo ilikuwa ni Ujerumani ya Adolf Hitler.
Walichapa kazi kwa bidii sana. Hatimaye taifa lao likaingia vitani. Shughuli ya kiwanda chao ikasimama. Wakati vita vikiendelea, wakalazimika kuwa ni wanachama wa Nazi ili kuendana na matakwa ya dikteta Adolf Hitler. Wakati huo walikuwa na familia zao. Kiwanda chao kilipigwa na bomu. Wakati huo wao walishaondoka mazima katika eneo hilo ili kuokoa maisha yao na familia zao. Matokeo ya vita hivyo yaliwaathiri vibaya sana, na kila mmoja akaamua kushika 50 zake. Rudolf Dassler alifahamika kwa jina la Rudi, kadiri alivyofupishwa na jamaa zake tangu akiwa kijana mdogo sana. Naye Adolf Dassler, mdogo wake Rudolf Dassler, alikuwa akiitwa Adi, kadiri ya ufupisho wa jina lake ambalo ilikuwa ni la kwanza alilokuwa anaitwa Adolf. Alijulikana zaidi kwa jina hilo kama kaka yake alivyokuwa akiitwa Rudi. Hivyo kila mmoja sasa akashika 50 zake. Rudolf Dassler akaamua kuanzisha kampuni yake kwa jina la Ruda, yani herufi mbili za kwanza za jina la Rudolf na herufi mbili za kwanza za jina Dassler. Kampuni hiyo ilijikita sana katika uzalishaji wa viatu. Muda mfupi baadaye, bwana Rudolf Dassler akaamua kubadili jina na kampuni yake kuiita Puma. Jina hilo ndiyo ambalo hutumika hadi sasa. Mwaka 1974 ilikuwa ni huzuni sana kwa wateja wa Ruda, ambayo sasa ni Puma, baada ya kuondokewa na mpendwa wao Rudolf Dassler. Alifariki kutokana na maradhi ya saratani ya mapafu. Huenda ni kutokana na uvutaji wa tumbaku mara kwa mara, kwani alikuwa hatengani kabisa na kiko mdomoni mwake. Jambo la kujivunia ni kwamba aliunda kampuni yake kitaasisi. Haikuwa na muundo wa makanisa mengi ya sasa hapa kwetu Afrika, kwamba mmiliki akifariki tu basi na kanisa nalo linakufa. Sadaka inapokosekana basi lawama zote ni kwa shetani. Rudolf Dassler aliamini kuwa hata angefariki kampuni yake ingeendelea tu. Hivyo aliamua kumsogeza na kumrithisha kijana wake wa kiume aliyeitwa Armin Dassler. Armin Dassler yeye alizaliwa mwaka 1929. Hivyo aliinua kampuni ya Puma katika medani ya michezo. Huenda aliona mbali mno kwamba hapo baadaye michezo itakuwa ni biashara kubwa duniani. Kampuni hiyo kwa ujumla hufahamika kama Puma. Kwa kuzingatia umuhimu wa branding katika biashara, kampuni hiyo inatumia brandi ya neno Puma. Ni kampuni ya Ujerumani. Umri wake ni miaka 72. Kampuni hiyo ni moja kampuni ya pili duniani kwa umahiri wa bidhaa zake katika medani ya michezo. Ni moja kati ya kampuni tatu maarufu sana zenye kufanya vizuri katika medani ya michezo. Yani hapa naizungumzia Adidas, Nike na Puma. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019, Puma ina wafanyakazi 13,000 duniani kote, na upande wa pili wa shilingi ni kampuni maarufu duniani kwa jina la Adidas. Kampuni ya Adidas ilianzishwa na Adolf Dassler ambaye ni mdogo wake Rudolf Dassler wa Puma. Walifikia maamuzi ya kila mmoja kushika 50 zake. Baada ya vita vya pili hapa duniani, Ujerumani ilipoteza mchezo. Adolf Dassler mtaani kwao alikuwa ni kijana mdogo sana, alifahamika kwa jina la Adi. Alianza shughuli za kushona viatu yeye na brother wake huko jikoni. Lakini miaka ikasonga mbele na akaanzisha kampuni yake yeye mwenyewe kwa jina la Adidas. Jina hilo aliliunda kupitia jina lake alipokuwa akiitwa mtaani kwao huko, yani Adi, na kuchukua herufi tatu za mwanzo za jina la ukoo wao, yani Dassler. Hivyo ikawa Adi plus Daz is equal to Adidas. Lakini hiyo Daz hapo msije mkaanza kumfikiria Daz wa zamani wa wilaya ya Kisarawe kule. Natania tu. Adolf Dassler alizaliwa mwaka 1900 huko nchini Ujerumani. Alikuwa amejikita kwenye biashara ya vifaa vya michezo, ambapo yeye na kaka yake Rudolf Dassler walianza kushughulika na viatu. Miaka mingi baadaye kampuni zao zikajikita zaidi katika medani ya michezo kwa ujumla, lakini pia hata katika mavazi mengine ya kawaida. Adolf na Rudolf Dassler wote ni wa familia moja, lakini huenda walifahamu vizuri sana ile methali ya mtegemea cha ndugu hufa masikini. Basi wakaamua kila mmoja ashike 50 zake. Lakini pamoja na hilo hawajawahi kufanyiana baya lolote lile. Lakini leo mwenzangu, mkopo wa pikipiki tu unaanza kutibua maisha. Wacha, haifai kabisa. Basi Adolf na yeye akaunda logo yake ambayo ilikuwa na miduara dufu mitatu na imechanjwa kwa mistari mitatu. Lakini miaka ilivyosonga mbele, logo hiyo ikazidi kuboreshwa na kuwa alama rhombus kadhaa zilizopinduliwa. Awali alipokuwa kijana mdogo sana, alipelekwa katika shule ya mafunzo ya upishi ambapo alijikita sana katika uokaji wa mikate. Lakini hata baada ya kuhitimu akasema hapendi kuoka mikate. Badala yake Adolf Dassler akawa anatengeneza mikuki. Hata hivyo akahamia kwenye kushona viatu na hatimaye kuvutiwa na michezo, ambapo aliona kuna umuhimu mkubwa sana kwa wanamichezo kuwa na viatu maalumu na mavazi maalumu pia. Ndipo mawazo yake alipojikita na kuibuka na kampuni ya Adidas, ingawa alianza na Dassler Brothers Shoe Factory kwa ushirikiano mkubwa na kaka yake. Baada ya vita vya pili hapa duniani, wakaamua kila mmoja ashike 50 zake. Ikazaliwa Puma na Adidas. Sababu ya Adolf na Rudolf kutengana kibiashara baada ya vita ni ushiriki wao wa vita kwa lazima. Ingawa walihama katika eneo la shughuli zao, lakini Adolf baada ya vita akalazimika kubaki jeshini. Waliporudi nyumbani walikuta mama yao amefunga biashara zake zote kutokana na athari ya vita. Rudolf alitaka kuwa polisi, lakini akasita kwanza, hivyo akaendelea na shughuli ya viatu pamoja na wakati mgumu sana uliowakabili. Mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1936 huko jijini Berlin, Ujerumani, Adolf aka Adi aliyatumia kutangaza bidhaa zake, na hivyo baada ya mashindano hayo mauzo yaliongezeka sana. Kampuni ilikuwa mali ya familia, iliendelea kufanya vizuri sambamba na Puma. Adolf Dassler alifariki mwaka 1978. Mtoto wa kwanza wa kiume na mke wake wakashika usukani wa kuendelea na kampuni hiyo. Kampuni hiyo ilisonga mbele hata baada ya kufariki mke wake na mtoto wake pia. Kampuni ikaongozwa na mjukuu wake. Mwaka 1989 kampuni ya Adidas iliimarishwa zaidi na kuwa kampuni mashuhuri zaidi duniani katika medani ya michezo. Inazalisha vifaa vingi sana vya michezo. Kampuni ya Adidas ni kampuni ya pili duniani kote kwa ukubwa katika uzalishaji na kufanya vizuri sokoni, ikitanguliwa na kampuni ya Nike. Puma ni kampuni inayoshika nafasi ya tatu duniani kote. Wataalamu wa masuala ya kibiashara husema kwamba kampuni ya Reebok ndiyo inaweza kuwa dada wa Adidas. Na kampuni tatu zinazoongoza duniani katika medani ya michezo na mavazi mengine. Namba moja ni kampuni ya Nike, ya pili ni Adidas na ya tatu ni Puma. Kampuni ya Adidas ina jumla ya wafanyakazi 57,000 duniani kote. Kampuni zote tatu ni kongwe na zinafanya vizuri sana sokoni. Reebok ni kampuni maarufu pia, iliyoanzishwa mwaka 2005. Pamoja na ukongwe na ubora wa Adidas, Puma na Nike, sasa ziko kampuni nyingi duniani zenye kujishughulisha na uzalishaji wa vifaa vya michezo na mavazi mengine pia. Mojawapo ni kampuni ya Matix na kampuni ya Umbro. Pia kampuni nyingine kongwe ya vifaa vya michezo ni kampuni ya Bukta. Adolf angekuwa motivational speaker, angesema kuwa alianza kushona viatu na ngozi ya kenge na kamba ya katani. Basi bila ya shaka mkonge wote wa Morogoro ungekwisha. Kenge wengi pia wangeuawa. Huu ni mchapo tu. Simaanishi kuwa wahamasishaji hawafai. Hapana, wanafaa sana tu na bado tunawahitaji. Lakini tawasifu ya Adolf Dassler ni ndefu mno. Alitumia matamasha ya michezo kuchunguza vifaa vilivyokuwa vikitumika na ubora wake.
ili na yeye alete bidhaa bora. Leo maendeleo ya soka Ulaya na michezo mengine hayajaletwa kutoka mbinguni, bali ni uwekezaji wa muda mrefu sana, kuanzia vifaa hadi mazingira kwa ujumla. Yaani kampuni zote mbili, Adidas na Puma, bado zinasonga mbele. Adolf kama angeona mke wake hafai kushirikishwa, basi Adidas ingekufa pia baada ya kifo chake. Yaani kuna wakati ni muhimu sana kwa mwanaume kuwa karibu sana na mke wake, kwani sio kila kitu mwanamke ana tabia ya kujipendelea. Ushirikiano ni muhimu sana. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.